Mambo yamezidi kutraradi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na leo nakuletea stori ile ile ambayo inaumiza sana vichwa wa Bongo, stori ambayo yes, hapa Bongo imekuwa imetrend sana. Wanasema ng'ombe azeeki maini. Yes, wanasema ng'ombe azeeki maini, na hili jambo tumelishuhudia hivi siku za kati baada ya kumuona mkali Rich Forever akiwa na mwanadada Hamisa Mobetto. Wamekuwa kwa namna moja au nyingine wakibang na wakila maisha wakifurahia, au vipi bwana, wakifurahia na wakionekana wapo katika kumbi la starehe, lakini kuna kitu ambacho kimejidhihirisha katika starehe zao. Inasemekana kwamba Hamisa Mobetto na Rich Forever au Rick Ross mkali mwenyewe, ambao tulianza kusikiliza ngoma zake toka kitambo sana. Inasemekana watu hao ni mabalozi wa kampuni ya bia inaitwa Beleira na wanaiwakilisha vizuri sana kampuni hiyo baada ya kuonekana wakicheza, lakini sio tu kucheza, wakionyesha chata ya bia ya Beleira. Beleira ni pombe ambayo kipindi cha zamani Diamond Platnumz alikuwa kwenye kampuni hiyo na akafanya vizuri sana. Yes, lakini sijajua siku za karibuni kwamba Diamond ameonekana akifanya hivyo au vipi, lakini Diamond ameonekana amejikita sana kwenye mambo ya Tanzania, yani akitangaza biashara ya Pepsi. Lakini pia Diamond amekuwa akifanya vitu vikubwa sana kama yeye. Yes, naona kwamba amefungua kitu kinaitwa Wasafi Bet. Kama umeangalia habari yetu tumezungumzia kwa undani zaidi kampuni hiyo ambayo Diamond Platnumz amefungua. Lakini yes, issue inakwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto ambaye amekuwa akitrend sana kwenye mitandao mbalimbali baada ya kuonekana na Rick Ross. Lakini haijaishia hapo. Mwanamama au mwanadada Mange Kimambi kutoka nchini Marekani naye amezungumza maneno mazito sana yanayohusiana na ishu hiyo ya Diamond Platnumz akiwa pamoja mpenzi wa Diamond Platnumz au mzazi mwenzake Diamond Platnumz Hamisa Mobetto akiwa na Rick Ross. Yes, Mange Kimambi amempa pongezi kubwa sana mwanadada huyu Hamisa Mobetto kwa kudeti na mtu tajiri sana. Mange Kimambi amesema Rick Ross ni tajiri mara 100 ya Diamond Platnumz. Yes, hatuwezi kudhibitisha hilo kwa sababu utajiri wa mtu anaujua yeye mwenyewe na mali zake, lakini tunajua kabisa kwamba nchini Tanzania Diamond ni kati ya msanii wa kwanza mwenye ameonyesha akiwa na uwezo mkubwa sana kuliko wasanii wengine wote, lakini kwa nchini Marekani hatujajua wanalipwa kiasi gani na shughuli zao zinaenda vipi, lakini tunajua tu kwamba Diamond ni mnyama mmoja mbaya sana, licha ya kuchukuliwa kwa Hamisa Mobetto na kuonekana ana bank sana pamoja na yes mnyama Rick Ross. Lakini mwanadada Mange Kimambi amefunguka na kusema kwamba anafurahia sana ujio huo wa Hamisa Mobetto kuwa na Rick Ross, lakini amefurahi sana. Naweza nikasoma, anasema yes, anasema unajua Hamisa siku zote watu wengi wanamuonea wivu na anawaza jinsi gani watu leo watakuwa na msiba, yani jinsi gani Hamisa yes kucheza kubang jana na leo anaendelea kubang pamoja na Rick Ross, kwa kutakuwa msiba kwa watu wengine. Anazungumzia, anasema amemwaza sana angekuwa Bibi Tux, Bibi Tukinao au Bibi Tux, yes, ni mwanamama kutoka South Africa ambaye yes Mange Kimambi amekuwa akimzungumzia sana, lakini anasema sijui itakuwaje Bisandra na kina Esma wanavyomchungulia Hamisa alafu hawaamini wanachokiona, kwa sababu hapo hizo siku za nyuma inasemekana kwamba Hamisa Mobetto hakuwa katika wakati mzuri au Hamisa Mobetto alikuwa anaonekana kama ni mtu wa chini sana, lakini leo hii Hamisa Mobetto ameonekana akibang na Nyamange ameendelea kusema kwamba Rick Ross hajawahi kumposti mwanamke kiasi hiki, yani Rick Ross huwa anaposti wanawake lakini hajawahi kuwaposti wanawake kiasi hiki. Kwa hiyo huyu mwanamke ameonekana akipostiwa sana na Rick Ross. Hamisa Mobetto ameonekana ana bahati kubwa sana ya kupostiwa na mwanaume.
Anasema mtoto wa Kitanzania anapostiwa Insta story anataka dunia nzima ijue. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ndo hivyo tena anataka dunia nzima ijue. Zaidi Mange Kimambi ameongea, anasema kuna la kujifunza hapa. Mwanaume akikutreat vibaya usimng'ang'ania. Sometimes ni Mungu anakutoa kwenye makosa yako. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, yes, na Mange Kimambi ameongea kwamba sometime ukiona kuna mambo hayajaenda vizuri, basi ujue labda Mwenyezi Mungu amekupangia kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo ukiona mpenzi wako au bae wako au kishosticho chako au kingasti chako kinakufanyia vitu ambavyo sivyo sivyo, yawezekana Mwenyezi Mungu amekupangia kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo never give up, endelea kupambana, iko siku mambo yako yataendelea kuwa mazuri. Unaendelea kuangalia Gossip and Lock, huko pamoja na mimi mtangazaji wako Golden Voice. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili endelee kupata story pindi tu zitakapokuwa zina trend kwenye mitandao mbalimbali. Thank you very much for watching.